Basi nawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni siku ingine njema ya Jumapili ambayo Bwana amependa tukalishwe kutoka mbinguni, nasi tukajitoa tukaja katika madhabahu, hususan tuweze kupokea mankuli kutoka mbinguni. Ujumbe wetu wa leo ni rahisi sana, lakini una muhimu wa kiroho. Ikiwa utaenda kufuatilizia kuanzia sasa, uyafahamu yaliyomo ndani yaliyoajiri, unaenda kupata upenyo zaidi katika maombi yako, katika maishani ya kiroho na maisha ingine tunaishi, kwa sababu kila kitu ni roho. Everything is spirit. Hata wakati unakula chakula, katika hali ya kutembea, kila kitu kufanyao kazi is spiritual, kwa sababu chanzo ya kila kitu ni katika rohoni. Siku ya leo ujumbe wetu ni mbinguni kuna madirisha, mbinguni kuna milango, mbinguni kuna shimo. Haya mambo matatu ni maneno matatu yako na maana katika maisha ya mlokole: madirisha yaliyo katika mbinguni, shimo iliyo katika mbinguni na milango iliyo katika mbinguni. Na hii mbingu tunaongea, tumefundishwa siku nyingi ya kwamba maombi yetu wakati tunaomba tukiwa hapa duniani, ili tukapata upenyo, kuna maeneo kile ambacho mimi nahitaji na kile wewe unahitaji kiko mle, na tusipoomba kuitisha, Mathayo 7 mstari wa 7 ASK, ask seek and knock, ask seek and knock. Usipobisha, usipouliza, usipotafuta, hiyo vitu haitakukujia. Itakugharimu wewe, itanigharimu mimi. Nijitume katika maombi, ninyenyekee, nikaombe kwa Mungu ili nikaweze kupata yale ambayo ni ya kwangu. Na hii ndiyo maisha ya wokovu, hii ndiyo maisha ya mlokole. Kwa hivyo kuna madirisha na milango, lakini pia kuna shimo. Milango hufunguka ili uingie au utoke. Milango ni ya kukubalisha au kutokubalisha. Doors are to allow or disallow. Milango ni ya kuashiria kilichofungiwa ndani kitoke au kiliko nje kiingie ndani. Pia madirisha, wakati una joto twafungua madirisha tupate ubaridi ubaridi, hewa, climate ingie ndani ya nyumba. Wale ambao tuko maeneo ya kusumbuliwa na mbu, twafunga madirisha masaa ikifika mbu asikaingie ndani. Kwa hivyo ni ya kuzuilia pia upepo, baridi au joto, vyote kufungua, kufunga. Shimo, hatukuambiwa machimo, shimo. Ukisikia tu shimo inalenga mawazo ni hatari, kwa sababu shimo ni kitu ambacho kinaogofya. Kuna shimo la maji, shimo la choo, wale wanachibua choo, kuna tibo. Hiyo yote ni hatari. Na siku ya leo katika maisha ya kila mlokole, hiyo vitu vitatu tunaenda kuvipata, na hatuwezi elewa hiyo mambo ya rohoni mbinguni pasipo kwanza kuelewa mwanadamu, kiumbe mwanadamu ni nani. Na vile tumefanyiwa Bible study asubuhi, tumeona ya kwamba mwanadamu ako sehemu mbili.
Vipande viwili. Mwanadamu ako vipande viwili, ako na yule Adamu wa kwanza ambaye ni udongo, asili yake, nationality yake ni udongo. Chakula akulacho chatoka kwa mchanga, iwe ni maziwa, iwe ni nyama. Ng'ombe alikula nyasi, kuku alikula nyasi, au vitu vingine, mahindi, chochote imetoka kwa nyasi, imetoka kwa udongo. Kila kitu ni udongo. Hata chapati ile nzuri, mkate wa kuoka, pizza, mayai, chanzo yake, asili yake ni mchanga, udongo. Mimi unionavyo, vile ujionavyo wewe ni udongo. Asili ya mtu wa kwanza Adamu ni udongo. Tukaona hivyo. Mwanzo 2 mstari wa 7, Mungu akafinyanga udongo, akatengeneza, akaumba sura ambao unaniona, ambao unajiona, ambayo iko na mkono modeling, akatengeneza kichwa na miguu, kila kitu naona Mungu akatengeneza. Lakini udongo ule ulikuwa hauko na uhai. Twaona Mwanzo 2:7, yeye Mungu Baba akashuka akapulizia pulizio la uhai katika mapua, na ule udongo ukawa kiumbe kiko hai, kikapata uhai, life na besh. Adamu wa kwanza ni udongo, ni mwili. Kwa hivyo tunaweza sema kabisa mtu wa kwanza ni mwili, his body, mtu ambaye ni wa dunia. Alafu tukapenya kidogo tukaona kuna Adamu wa pili ambaye yeye ni roho, mtu wa rohoni, spiritual, aelewa sana mambo ya rohoni, yeye upenya rohoni, hutembea huku, anajua vyote ambavyo ni vya rohoni, na alikuja kutuokoa, kutukomboa ili tukatoke katika umwili, katika wanadamu, katika udongo. Tukaona ya kwamba katika Wagalatia 5:19-20 tukaona yale matunda yale ambayo yanaambatana na umwili, tukaona ni mambo ambayo mengi ni ya uchafu, ni kutoelewana, ni vita, ni mauaji, masengenyo, kutotii, kisirani, uchawi, uasherati, uzinzi, ufuska. Hiyo mambo yote tukayaona pale ni uchafu. Ndipo tukafika kiwango wa Korintho wa pili 5:17, tukaona wakati mtu amefika kimo amebarehe, amejiamulia mambo, anaokoka. Mtoto hawezi okoka, akili yake haijafika ya kujiamulia mambo. Unaingizwa, unashirikishwa katika wokovu. Tunaona Wakorintho pili 5:17, yule mtu anafanyika kiumbe kipya, ya kale yanaondoka. Gani? Yale ya mtu wa kwanza, Adamu wa kwanza, uchafu ule unaondoka, anafanyika kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Wagalatia 5:22 inaingia pale, anapata tunda la rohoni, the fruit of the spirit. Hapo ndipo anakuwa na utiifu, upole, unyenyekevu, anakuwa na subira, anakuwa na upendo wa Mungu, anakuwa mtu ambaye ni mrokole, mtu ambaye akiomba anajibiwa kwa sababu ako katika rohoni. Yohana Injili 4 mstari wa 21, 23, 24, tukaona pale yule mama Msamaria, the Samaritan woman, akamkujia Yesu katika kisima cha Yakobo. Wanafunzi walikuwa wameenda katika vijiji vilivyo karibu, na Yesu akasemezana. Ikafika maongeo yao ikasema, hey, wewe ni Msamaria na mimi ni Msamaria na wewe ni Myahudi. Tuna nini kati yetu? Mnatuambia sisi hatuna kanisa, hatuna Mungu, tuombea milimani, na nyinyi mwasema mwaombea katika sunagogi, mwajua Mungu. Na Yesu akamwambia, wakati waja na ndio huu, Wamtafutao Mungu watamtafuta kwa roho na kwa haki. A season has come that those who seek God will seek him in truth and spirit, because God is a spirit. Na hapo ndipo tumeingia sasa. Huyu Adamu wa pili ni roho, is a spirit. Kwa sababu lugha ambayo ni ya mbinguni ni ya roho. Na ikiwa tunaongea na Mungu na Mungu ni roho, ni kweli, lazima tuwe ndani ya roho ili maongeo yetu tukasikizane katika roho. Sasa mwambie jirani yako sasa. Ongea naye, mwambie sasa. Mwambie. Yaani hiyo ni maneno ya mtu ategea asikie. Ukisikia sasa unikutegea, unachomoa elio. Na ukiendelea umwambie mtu maneno mengine inatiririka. Hapo ndipo tunaenda kusoma katika kitabu ambacho ni Malaki 3 mstari wa 10, na inatiririka hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kuwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi kutosha au la. Unaona? Mbinguni kuna nini? Malaki 3:10. Mbinguni kuna madirisha. Haikusemekana dirisha, kuna madirisha. Na Mungu Bwana wa majeshi, na usome katika Biblia yako, imeandikwa katika capital. Na ikiwa imeandikwa katika capital, that is God our Father. Inaonyesha ya kwamba ukuu wote uko pale. Asema nini? Bwana Mungu wa majeshi, kanijaribuni kwa njia hii. Njia gani? Ya matoleo yenu ya kulipa fungu la 10 katika madhabahu yangu. Munijaribu katika njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, niwamwagilie baraka ambao isiyoeleweka, baraka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa sababu ya hiyo amen. Sasa ujumbe wetu wa leo hailengi mahali unafikiria. Umeona watu wanaanza kuinama fungu la 10. Hailengi hapo, inalenga maeneo ambao ni hatari sana. Ambia jirani yako, ujumbe unalenga maeneo hatari sana. Tuulizane, mbingu ikikataa kufunguka, okay, mbingu ikifunguka, tumeona ni nini Mungu atatumwagilia? Baraka. Tujipigie makofi, tunaenda vizuri. Tujipigie kabisa. Tunaona Mungu anatumwagilia baraka. Na jina hili baraka, neno hili baraka inabeba utukufu wa Mungu, inabeba neema ya Mungu, inabeba upendo wa Mungu, inabeba uhai wa Mungu. Kumaanisha katika baraka za Mungu hazileti huzuni. Ambia jirani yako, baraka za Mungu hazileti huzuni. Atakubariki na hiyo gari, haitakuwa kwa ajali. Atakubariki kwa huyo mke, atakubariki kwa huyo mume, hamtazozana, hautakuwa na uzushi, ndoa itakuwa imebarikiwa, ndoa itakuwa uhai, kwa sababu baraka hizo zimetoka kwa Mungu, hazina huzuni. Piga Yesu makofi. Atakupatia hiyo kijichaba, atakupatia hiyo bizina, na hiyo bizina haitaondoka, hutanadiwa, hutakuwa yani haitatitia, itasimama kwa sababu baraka zile zilitoka kwa God. Piga Yesu makofi. Hakuna huzuni. Ambia jirani yako, baraka za Mungu hakuna huzuni. Mwambie tena hakuna huzuni. Mwambie tena hakuna huzuni. Akikubariki amekubariki, ataachilia, atakumwagilia afya. Sema afya, afya. Wewe hutakuwa mtu wa kumeza madawa, hutakuwa wewe unakuwa ukienda hospitali kila wakati. Wewe hutakuwa kemesi, utakuwa ndio duka yako. Hapana, duka yako chakula ni kula chakula kizuri. Hata ukikula yai, hata ukikula sukuma wiki, hautakuwa na tumbo joto, haitaleta kisirani. Hata ukule githeri, hata ukule muthokoi, hata ukule omena, haitaleta tumbo joto, kwa sababu ni Baraka itokayo kwa Mungu ambao haina huzuni. Piga Yesu makofi. Ayayayayaya, nataka niongee na mtu. Baraka za mbinguni zinafunguka. Funguo yake ni kulipa fungu la kumi ili madirisha ifunguke. Ambia mtu mwambie tena Kufungua, yani funguo ya kufungua mbinguni ni fungu la kumi. Ukitoa hiyo madirisha Bwana na kumwagilia mahitaji yako unayapokea. Haleluya. Imagine hutafungiwa nyumba na landlord au landlady. Siku hizi wamekuwa kisirani, wanakuja na welding, wanakuja wanachoma ile kitu inachikana chuma, kufuli yako na nini inachikana. Sema mimi nakataa, nataka kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo madirisha ikifunguka ndio tumepata baraka. Sema ndio. Ikiwa madirisha ya mbinguni haijafunguka, kile kinatoka ni ya kwamba hamna baraka. Ndiposa unaona tunakaa kulia kila siku, kilio. Hata mtu hapati shilingi 20 ya kulipa boda atoke mahali anakaa aje kanisa Jumapili. Imagine siku 7 mtu amekaa amekaukiwa. Yeye hufanya kazi bidii ya mchwa, lakini hakuna pesa, sababu madirisha imefungikana. Zikipatikana daktari anangojea, zikipatikana kwa sababu ulikaa hukulipa nyumba, landlord anakuja anachukua zote. Maji imefungwa, stima hamna. Hapana, mpe jirani yako hapana. Mwambie hii nakataa hii maisha. Mimi nakataa hii maisha, na umaanishe. Mwambie mimi nakataa hii maisha. Madirisha lazima yafunguke. Amina. Angalia jirani umwambie, na sasa unakaa kama mtu madirisha yake imefunguka. Mwangalie kabisa umwambie, naona kama unakaa kama mtu madirisha yake imefunguka. Safari hii hatutakaa tukiwa tumekaukiwa. Mwambie tumejua siri. Umejua siri, lazima madirisha yakae imefunguka ili Mungu aendelee kutumwagilia baraka. Baraka. Shalagalagabashata. Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Sema Yesu,
Yesu ni muweza.
Yesu, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza. Oh, mwite Yesu,
Yesu ni muweza.
mwite Yesu,
Yesu ni muweza. Ni muweza.
Oh, sema Yesu,
Yesu ni muweza.
kwa sauti sema
Yesu ni muweza.
ni muweza, aweza.
Aweza.
Oh, tumwite Yesu,
Yesu ni muweza.
mwite Yesu,
Yesu ni muweza.
ni muweza, aweza.
Hallelujah. Ufunuo 3 mstari wa 8. Ufunuo 3 mstari wa 8. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Na yajua matendo yako. Piga mstari. Highlight that. Na yajua matendo yako. Tazama, look, behold, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Behold, I have kept an open door before you, ambao hapana awezaye kuufunga.
Close that door. Yesu mwana wa Mungu asema amekupa mlango umefunguliwa mbele yako, na hakuna awezaye kiumbe mwanadamu kuufunga. Aha. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Haya. Kuna mlango umefunguliwa mbele yako. Mimi kuna mlango umefunguliwa mbele yangu, mlango wa baraka, mlango wa kunipatia afya njema. Kwa wale hawajaoa kuolewa, mlango wa kuoa au kuolewa. Kwa wale wanahitaji kwenda majuu, mlango umefunguliwa mbele yako ili ukapate kwenda majuu. Kuna mlango umefunguliwa mbele yako kupata kijichaba, kupata ploti, kupata hilo gari. Tamanio lako, kuna mlango umefunguliwa ili ukalipate. Na hakuna mtu, hakuna kiumbe mwanadamu ana uwezo wa kuufunga. Hakuna. Ni Mungu amesema hivi. Hakuna ana uwezo wa kufunga, kwa sababu mwenye kufungua ni mkuu wa majeshi. Yeye ni muweza. Hakuna mtu anaweza funga mlango ambaye amefungua. Haleluya. Lakini kuna sababu ile imefanya aweke mlango umefunguliwa mbele yako. Kuna sababu ambaye amezuilia kusiwe na mtu wa kuufunga ule mlango. There is a reason why God Almighty has kept an open door before you, and there is a reason why nobody has the power or authority to close that door. Hiyo ndio tunastahili kujua ni nini. Na hiyo iko hapo hapo inasema nini? Kwa sababu umeliweka neno langu. You have kept my word. Hallelujah. Umekaa ndani ya neno. Geukia jirani mwambie kaa ndani ya neno. Mwambie kaa ndani ya neno. Wakati mtu ameweka neno la Mungu, yule mtu ni mtiifu, yule mtu ni mwombaji, yule mtu anaangalia yale mambo ambayo inaweza huzunisha Mungu, anayaondokea, ili mlango ambao umefunguka mbele yake wa baraka awe anaingia anatoka na za kwake, awe anaingia anatoka mtu kubarikiwa, awe anaingia anatoka mtu ambaye ana afya njema, awe anaingia anatoka watoto wake wakiwa wamesoma vizuri, wanapita mitihani, wana afya njema na wanapenya. Yule mtu ambaye ameweka neno la Mungu, ambaye anatii Mungu, hata mume wake hataenda kulewalewa, hata mke wake hatakaa mtu ambaye ni wa kuregarega, anakaa akiwa mke kamili ambaye ni wa Biblia, ambaye ni mke ambaye anatunza jamii yake, anatunza mume wake, ambaye anabarikiwa kabisa katika jina la Yesu. Hebu pigia Yesu makofi. Tunza neno la Bwana, kaa ndani ya neno. Ongea na mtu mwambie kaa ndani ya neno, mwambie kaa ndani ya neno, mwambie tena kaa ndani ya neno. Alafu jambo la pili, ili mlango ukae umefunguka, hukulikana jina langu. Aya. Kuna watu wengi wamekana jina la Yesu, lakini wewe hukulikana jina la Yesu. Kulikana jina la Yesu ni nini? Kuna wale wako katika maofisi ya mamlaka, ili akufanyie jambo lazima uachilie murungura. Huyo amelikana jina la Bwana kwa sababu yeye ni mrokore, ni born again. Kuna wale wako barabarani, simamisha magari, huitisha murungura. Wewe umepotea kwa sababu unalitaja jina la Bwana na umelikana. Hata udanganyifu katika hii marununu. Niliambiwa asubuhi, napigia mtu simu, nakwambia uko wapi?
Niko Nairobi. Na yumo hapa mjini tu. Hapa hapa. Hapa hapa hapa. Kisirani muongo. Muongo kabisa. Umelikana jina la Mungu Yesu aliyekuokoa. Kwa sababu inakugharimu nini kusema vile tulikuwa tumepangana ilipanguka nikaenda Nairobi? Atakwambia ni sawa. Kwa sababu ukiwa Nairobi huwezi kuwa katika kikao hiki. Mungu atusaidie sana. Mungu anisaidie sana. Mlango ukiwa umefunguka mbele ya mtu, ako na ruhusa ya kuingia, ako na ruhusa ya kutoka. Na akiingia mle ndani hupokea mambo ambayo ni ya baraka. Kwa sababu ukiingia mlango Mungu amekuwekea wazi uingie ndani, si kwani utatoka bure tu. Hata ukipata nafasi mlango ufunguke uende kwa rais leo, kufunguke tuende Ikulu, utatoka bure tu. Na ukienda kwa yule ambaye the King of Kings, the Lord of Lords, Jesus Christ, the Son of the Living God, utatoka bure tu. Mimi nataka mlango ambao nimewekewa uwe umefunguka ili niingie, nikatoke na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia nakuwazia mema. Mbele yako mlango umewekwa, ukae umefunguka ili utoke ukiwa umebarikiwa. Haleluya. Hutasononeka tena, hutakaa mtu kiasara hasara, kwa sababu mule ndani kwa Baba kuna chakula, kuna makao. Utapata kijijumba chako, utapata kijigari yako, utapata mke wako, utapata mume wako, utapata ploti yako, afya yako itainuka, hutakaa kiasara hasara tena. Piga Yesu makofi, shangilia Bwana. Hey! Hiyo mlango lazima ikae wazi ili tuingie ndani. Majira imefika tuseme ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka madirisha ilifunguliwa na nini? Ilifunguliwa na fungu la 10. Sasa mlango unafunguliwa na nini? Usilikane, don't deny the name of Jesus. Keep the word of God. Ulitunze neno la Bwana, na kulitunza ni kulitenda. Haleluya. Tuingie hatua ya tatu. Ambia jirani yako tuingie katika hatua ya tatu. Mwambie shimo katika mbinguni. Shimo, mwambie shimo katika mbinguni. Hebu tusome Ufunuo 9 mstari wa kwanza. Tunasoma mistari miwili hapo. Mstari wa kwanza na wa pili. Malaika watano akapiga baragumu. Nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. 2. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Hai, ambia jirani yako, hai, hapa kimeumana, iko hatari. Ambia jirani yako iko hatari hapa. Tumeambiwa katika mbinguni, in the heavens, hapo ndipo baraka zetu ziko. Madirisha hufunguliwa pale, milango hufunguka pale kwa yule ambaye ni mtiifu kwa Mungu, ili tukapate kubarikiwa. Lakini pia kuna shimo ambalo linaitwa shimo la kuzimu, ambapo kuna hatari. Kuna hatari. Rudia tena, mwambie kuna hatari. Shimo lile kuna hatari. Asema hivi, nikaona mbingu imefunguka na nyota ikatoka mle. Nyota, nyota. Mstari wa pili naambiwa hiyo nyota ni nani? Ni malaika. Na akafungua lile shimo, moshi ukatoka. Moshi sio smoke. This is heat from the fire.
Na tukaona furnace, akaona furnace ndio tanuru. Tanuru ni mahali moto unakuwa kali kabisa, kama mahali ambapo Shadrach, Meshach, Abednego walitupwa na Nebukadnezar, tanuru za ya moto. They were dropped in the furnace of fire. Hapa tunaona malaika akafungua lile shimo, ako na funguo, akafungua, moshi, joto kali ikatoka katika lile shimo, alafu giza ikaingia katika eneo la dunia, ikawa giza imekamata jua, kumaanisha kukawa na giza. Hebu nisikize vizuri, niko karibu kumaliza. Oh, rishalagalaga. Kuna watu wamepata joto mwili sana, usiseme ni miaka. Naenda hospitali, mwili uko na joto, miguu joto, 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 mwili joto, joto. Sio joto ile ya watoto watoto. Ni joto daktari hawezani naye, ni magonjwa tu, anachomeka chomeka mwili, hata ameze dawa gani, moto haiendi chini. La pili, kuna watu giza imewatokelezea tu, hawajielewi. Unaona mtu ni mchana na anavaa nguo inaitwa night dress mchana, na anatokelezea katikati ya watu, viungo vya mwili, jiografia inaonekana kabisa. Yule mtu atembea akaa ndani ya giza, haoni haya, ako uchi. Bwana nisaidie nisikatembea katika giza. Inua mkono wako tusema tu Bwana, ni ombi tu. Mwambie tu nisaidie nisikatembea katika giza. Mwingine ni mwanaume wa heshima kabisa kabisa, amepatiwa makalio nzuri kabisa na Mungu, ako sawa, lakini suruali imo humu chini, hata hawezi akatembea vile binadamu hutembea. Amebadilisha mwendo wake, sasa ni hivi. Yaani yule mtu ako kwa giza. Ambia jirani yako yule mtu ako kwa giza, haelewi nini mnacheka. Ikiwa mtu hana makalio hii buttocks, yule mtu hakuna suruali inakaa ndani yake au sketi, hakuna. Afunge mchipi wapi? Na hakuna makalio ya buttocks, hakuna. Hii ni ya muhimu sana. Ambia jirani yako hii ni ya muhimu sana. Hata kukaa chini unakaa namna gani? Mimi nimejaa iona mtu, sikwambii ni magonjwa gani, ilikuwa imemlaba hiyo magonjwa, yeye anakaa kama mbao flat, hawezi simama. Alikuwa amebebwa na watu wanne, ameletwa kanisani. Hangevaa suruali wapi? Hiyo chipu unaona yae na ukiwa naye itunze, mwambie itunze. Ikiwa yake iko na makalio, funga suruali wa mahali yake. Wacha aibu, wacha aibu. Bwana nisaidie. Sema tu Bwana nisaidie. It is true. Kwa sababu kuna shimo, na wakati hilo shimo likaonekana kuna hatari, kwa sababu ni shimo la kuzimu. Sio shimo tu, ni shimo la kuzimu. Na hapa Mungu ndiye anatuambia, Roho wa Bwana anatuambia kuna hatari. Warokole tukae vizuri, hata tuwe tumebarikiwa na madirisha ikafunguka tukamwagiliwa baraka, mlango ukafunguka tukaingia tukatoa vile ambavyo ni vya kwetu tukatoshereka. Kuna hatari, kizuizi mtu asikafike mbinguni ambaye hatajielewa, kwa sababu kuna shimo la kuzimu ambalo liko mbele. Tunahitaji maombi.
Tunahitaji ufahamu wa neno la Bwana. Oh, shadi kama ya tara kama ya tu. Oh, rabaraba shata kana maria robo shata. Hebu nikurudishe nyuma kidogo, kidogo tu. Ule mlango, kila kitu ambacho Mungu ameumba, there is a copycat, kuna generic, kuna kitu ambacho shetani ameinua kwa sababu ya ile. Ikiwa kuna madirisha, basi kuna dirisha. Ikiwa kuna milango, basi kuna lango. Na hapa nataka niongee kuhusu pepo lango. Kuna mapepo inatumia lango, sio mlango. Inataka tu kupenya kidogo lango. Na hii pepo lango imesumbua watu wengi sana. Mungu ndiye hufungua mlango mbele ya mlokole. Halo? Mungu ndiye hufungua. Lakini naye mlokole hufungua lango. Anaachilia shetani akuje amharibu lango. Turudi pale juu, tulisema nini? Malaki 3:10. Madirisha ndiyo Mungu anafungua. Na anafungulia yule mtu ambaye yeye amelipa fungu lake la 10. Basi wakati tumekosa kutimiza hilo fungu la 10, na ni hitaji ambao Mungu anahitaji tulifanye, tunafungua lango. Na katika hiyo lango kuna penye pepo lango anajipenyeza pale. Anakuja katika maisha ya mtu. Nisikie vizuri. Yule mtu ambaye amefungua lango na pepo lango ameingia katika maisha yake, njia hiyo ndiyo wachawi wanapitia. Njia hiyo ndiyo viharibifu wanapitia. Devourers and destroyers. Njia hiyo ndiyo emptiers and scatterers, wenye kutawanya na kuondoa kile ambacho uko nacho wanapitia pale. Njia hiyo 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 ya lango umefungua, hapo ndipo hakuna divine protection tena, hakuna ulinzi wa kiungu. Mtu anapanda havuni chochote, anaweka duka anafunga baada ya miezi 3, anaajiriwa kazi anafutwa. Ni kama tu Hagai vile alisema, mmejengea nyumba nzuri sana, lakini katika nyumba yangu inakaa katika magofu magofu. My house is in ruins, lakini ninyi mmejenga nyumba nzuri. Mtakuwa mkikula chakula hamshibi, mtavaa manguo ambayo ni ya maana ya kutoa joto, baridi, na mtakuwa mkisikia baridi tu. Mtaweka pesa katika mifuko, lakini mfuko imetoboka toboka. Wakati pepo lango imeingia katika maisha ya mtu, yule mtu haeleweki na yeye haelewi ni nini na mkura. Anakaa mtu tu ambaye amesimama mtu, sura mtu, lakini ni mtu amebanwa, amekabwa na shida, kulia, kushoto, chini, juu, katika maeneo yote. Ni mtu ambaye hata watu wanakuhurumia. Alifungua nyumba mwezi jana, wakati landlord ameondoka, maji ikafungwa, akaenda akalipa landlord, akatafuta pesa, maji ikafunguliwa, mtoto akafukuzwa. Yaani shida kutoka shida hii, kutoka shida hii, inakuwa ni msururu ya shida. Yaani mapepo yamejipanga, yanaitwa pepo lango.
Ambia jirani yako pepo lango. Mwambie tena pepo lango. Lazima tuzuilie hiyo pepo lango. Nataka tusimame tufanye declarations. Shalagalagalagasha. Riko bushalagalagasha. Oh, rabashalagalagasha. Yes, ndio mkono wako tusema, Baba, katika jina la Yesu. Hata nami na paa mbinguni, ninatua katika mbinguni. Rudia tena, ninatua katika mbinguni. Ninafunga ule mlango, ule nafunga ile shimo la kuzimu. Ninalifunga, nalifunga kwa jina la Yesu. Magonjwa hutanikujia tena, kukaa kiasara hasara utanikujia tena, kufurushwa na labda utakujia tena, katika jina la Yesu. Nataka ujiombee, inua sauti kwa jina la Yesu. Rikabashalagadokoboshi. Inua sauti, inua sauti. Rikabashalagadokoboze. Rita karamazala barashantararabase. Omba tu, omba tu. Ribashana. Funga lilo shimo la kuzimu. Wewe si wa kukaa umeharibiwa. Rudia tena nyuma yangu sema katika jina la Yesu. Rudia tena, sema katika jina la Yesu. Roho zote ambazo zimeinuka kupitia pepo lango, kuanzia siku ya leo ninawafurusha, ninawakemea kwa jina la Yesu. Toka katika maisha yangu. Njia yoyote ambayo ulipitia, iwe ni ya mchawi, iwe ni ya nani, roho ya kisirani, roho ya nini ya kukaa baridi baridi, roho ya kukaa nimekataliwa, kuanzia leo toka katika maisha yangu, toka katika maeneo ya kwangu, katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo ninatii neno la Bwana ili mlango wa mbinguni ukae umefunguka, ambao nimeambiwa nimewekewa mbele yangu. Nitatii neno la Bwana, sitakataa, sitakinai jina la Bwana, sitalikana jina la Bwana. Kuanzia leo mimi nitaingia ndani, nitoke na baraka zangu katika jina la Yesu. Sema mimi nitabarikiwa, sema mimi nitabarikiwa. Wewe simo ambalo la kuzimu, ambao uko katika ulimwengu wa rohoni, ni mtego, ni mtego, ni mtego, ni mtego. Nakataa, nakataa. Mimi sitajitunza, sitajipeleka katika shimo la kuzimu. Hata moshi na giza itokayo ndani haitaniadhiri, kwa sababu nitakaa ndani ya neno la Bwana, nitakaa ndani ya neno la Bwana, sitakana jina la Bwana katika jina la Yesu. Sema tena Bwana, katika jina la Yesu, kupitia maneno ya kinywa changu nitakaa ndani ya neno lako, sitakana jina lako, sitasema uongo katika jina la Yesu, sitaachilia matusi katika jina la Yesu. Mwambie tena Bwana, kupitia mavazi yangu nitakaa mtu ambaye amevaa vizuri, sitakaa uchi, sitaonyeshana uchi, nitatembea katikati ya watu nikiwa nimevaa nguo za heshima katika jina la Yesu. Jiombee sasa, inulia Bwana, inulia Bwana maombi, ukaweze kumwambia ninatubu dhambi hii, natubu ingine, hata hii nguo ambayo ilikuwa imekaa kama uchi sitalivaa tena, na ikataa. Shakaraba rega kobokobo shala mikarida baboshe radikabaya ndurubuse. Magonjwa yote itokayo na joto ya shimo la kuzimu haitanipata. Familia ya kwangu haitakuwa affected, hata madhabahu yangu haitakuwa affected, watoto wangu, ukoo wa kwangu hautakuwa affected. Ninalilia Mungu kwa sababu ya kijiji, community ambayo ninakaa, hata wao hawatakaa watu wenye dhambi dhambi, chukizo mbele ya Bwana. Oh Bwana, Bwana katuhurumie. Shareba, omba, omba, omba. Tiaroba, shekara, tiarabakobe, oria shata, ianu, kirikaba, kiriabara shata, shata badabada. Omba, omba, omba. Riko kababushete, marika kakabashata. Ambia Mungu na kupromiza, naanzia mwanzo mpya kuanzia siku ya leo. I'm starting afresh, oh God. Ria pasharaka. Mwambie nataka kupata mwanzo mpya. Mwambie nataka kupata mwanzo mpya. Ria kabashata, ria bosetere. Inulia Bwana sauti. Naona watu wanaenda kukombolewa, naona watu miguu yao inasafishika, wanaenda kupata upenyo, wanaenda kupata upenyo, wanaenda kupata baraka, madirisha yao inaenda kufunguka. Hey! Shalagadagadagadagadagada reka kaka kaka, unaenda kubarikiwa katika biashara yako, katika afya yako, katika ndoa yako. Rekabuseterekete. Si nuru ya Bwana ikakuangazie. Mahala popote giza ilikuwa imekupenya, giza ambayo itoka kwa shimo la kuzimu, si fukuzwe sasa, si hamishwe na nuru iliyo ndani ya Bwana. Ewe giza itokao shimo la kuzimu, toka, hama, hama, go, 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 ondoka katika maisha ya wapendwa. Wataona, watakuwa na mwelekeo katika biashara zao, katika masomo yao, katika afya yao, katika maisha watapata mwelekeo na watatii Bwana wa Mungu wa majeshi. Asante Bwana. Shakiriba Rira Masata. Thank you Jesus. Oh, riba shatara kama yanturubosi.
Mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii,
Inulia Bwana mikono yako kwa upole tu.
sijaona kama wewe Yesu, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii. Sema, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Imba sema, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Oh, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, oh, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Jehova, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, Mfalme wa wafalme, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, oh, unastahili wewe, unastahili, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Pokea sifa na utukufu. O Roho Mtakatifu katusaidie ili neno ambalo tumepata siku ya leo likawe faida kwetu sisi, tukalifanyishe kazi ili tukakae watu wamebarikiwa, madirisha ya mbinguni ikafunguke, ukatumwagilie baraka.
Pia mlango ambao umeweka mbele ya kila mmoja, tukaingie mle ndani, tupate kupokea baraka zetu, uhai wetu, afya na kufanikiwa na kubarikiwa. Katuhekimishe Mungu wetu, tukalione lile shimo la kuzimu, tukalihizi, tukalidizani, tusije tukatumbukia mle ndani. Katusaidie Bwana, katusaidie Bwana, katusaidie Bwana, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana kuamini. Shangilia Bwana wapendwa, shangilia.